Na mtazamaji, na hatimaye katika awamu yetu ya kwanza ni taarifa inayofungamana na masuala ya utendakazi wa viongozi humo nchini, ambapo hisia kinzani zimetolewa na baadhi ya wakazi kaunti ya Bungoma kufuatia utendakazi wa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga baada ya utafiti wa shirika la Infotrack. Wakiongozwa na Esther Nafula na Edward Juma, wamesema ni kuwa kuna haja ya kiongozi huyo na viongozi wengine wa kike wa mkoa wa Magharibi kuwajibika na kuwafanyia kazi watu waliowachagua, hususan akina mama, kama njia mojawapo ya kuwapa motisha na kujituma na kujitegemea maishani. Mbali na hayo, Esther analalamikia zoezi la usajili uliofanywa na mawakala wa mbunge huyo ili wapate fedha za chama na cheti, lakini hawajazipata kufikia sasa, jambo ambalo amesema lafaa kuangaziwa kwa kina.
Jina naitwa Edward Juma, mkaaji wa sub county ya Kabuchai, eneo la Chebukwa. Na maoni yangu kwa upande wa infrastructure vile imetoa ikionyesha kwamba wamama wako nyuma, hata hakuna percent. Mimi naunga mkono hizo research kwa sababu wadadisi wale wanapochambua, kwa hakika wamama wote katika Kenya hatujawahi ona kazi yao. Wao wanajiita wabunge, lakini sasa tunashindwa ni kazi gani walienda kufanya. Walienda tu kusaidia labda watoto wa kike ama kusaidia wamama labda kuachana na wazee. Jambo lingine nafikiria mama ni mbunge wa kaunti, yeye ni sawia na senator, yeye ni sawia na governor, kwa sababu anachukua eneo kama sisi women rep moja ana wabunge tisa wake maeneo tisa eneo bunge hii takana mama wakilishe. Sasa tunataka tuone anaweza kuwako na barabara mahali fulani, mama pia amesimamia, mama pia amesimamia kwa hospitali imejengwa, shule, ama hata akuje pia usiende wana bodaboda waambie kazi hii na hii wanaweza kuwa kufanya. Kitu kingine pia kuandika watu katika kazi. Alafu jambo lingine kama si wakazi kama Bungoma, mimi zamani nilikuwa nilisikia kama kuna mtu ambaye amekuwa mkubwa mahali fulani, kama anafanya kwa mfano kama ni Kenya Power ama kwa wote, hata awe umbali gani, lazima shirika kama la maji ama la stima lingepeleka stima hapo ili watu wengine watapatiwa. Tumemaliza, tusikuwe na watu ya kutusiana. Inapatikana nyinyi wamama pia mnaingia ndani tena mna matusi ya hali ya juu zaidi, na shangaa na wamama mmoja tu, kuna mmoja utapata ni mama, lakini mambo anayotoa unashangaa alibeba mimba kweli?
Mi naitwa Esther kutoka Kanduyi constituency. Women rep wangu ni Wambilianga, Catherine Wambilianga.
Yes.
Kuna wakati aliitisha wamama wajiunge kwa vikundi, tupewe pesa ya kufanyia biashara. Na mimi ni mfanyabiashara, mimi ni fundi wa nguo. Sasa nilitarajiwa nitapewa hiyo pesa, hata niongeze material nishoneko watu, hata kipande yangu ipanuliwe. Lakini tangu wakati huo turegister, pesa tulikuwa nayo kidogo tukatumia kuchukua hiyo certificate kujiregister, sijaiona kitu mpaka wa leo. Sasa nakaa nikishangaa, vipi Bungoma kuna mama wa kushughulikia wamama kweli? Ni aje?
Ehe. Sasa kwa ule utafiti unasema namna gani?
Utafiti nasema kama huku Bungoma kwa chini sana.
Ehe. Eh.
Tuseme tu tuko tu 20% yani.
Eh.
Mm.
Aha.
Mama huyo mama wetu huyo wa women rep inatakana aamuke akuwe kama wale.